Info Channel. Subscribe now.
Hongera sana kwa kazi, mwaka huu umekuwa ni mwaka wako. Wadau tofauti tofauti wameona Mbosso ametoa hiti juu ya hiti. Mwendelezo wa mwaka huu bila shaka mwakani itakuwa ni hivi, ama nawe utapumzika kidogo kwa ajili ya kujipanga?
Kikubwa kwanza namshukuru Mungu. Kazi zinatoka, watu wanazipokea, zinafanya vizuri. Hizo ni baraka. Wasanii tupo wengi, lakini mpaka kutupenda sisi wote na nami kuwepo ndani ya watu wanaowapenda ni bahati. Kikubwa mimi nitaendelea kuongeza juhudi kwa nafasi yangu kama msanii na nitahakikisha kila siku nawapa kazi iliyokuwa bora ili waendelee kunisupport zaidi na zaidi.
Tunaona vile vile ni mtu ambaye anapata show nyingi sana za nje, Dubai na Kenya hapo imekuwa ni mara kwa mara. Hii ina maana kwamba una fans base ya watu wengi sana nje, ama hao ambao wanaandaa show ndio wanakuhitaji wewe ndio uko ukatambulisha nyimbo zako?
Mapenzi na sehemu husika. Mfano kama Muscat, Mayotte, Komoro. Komoro anarudi tena mwisho wa mwaka huu tarehe 27 na show Komoro, tarehe 28 na show tena Komoro, tarehe 29 na show Komoro, na show tatu sehemu moja. Can you imagine? Kwa ni jambo ambalo namshukuru Mungu, ni bless baraka za mashabiki walioamua kunisupport. Sio mimi eti.
Watu wengine wanaweza kusema Mbosso naye ameanza mashauzi, bouncer kama wote.
Amna, mimi na walinzi wangu wawili nao wanapata riziki kupitia mimi. Kidogo kuhakikisha usalama uko vizuri.
Tukimtaja Mbosso ni vyema vile vile tukamwona na Aslay, naye anatoa kazi zake sasa hivi. Una lolote la kusema kuhusiana na mikwaju ambayo anaendelea kuitoa Aslay?
Aslay ni msanii mzuri, ni mkubwa kwenye sanaa, ni msanii wa muda mrefu. Ana uzoefu na sanaa, anajua anachokifanya. Always anafanya kazi nzuri. Yeah.
Kuna kipindi uli screenshot moja ya message ambayo umeipata inbox kwenye Insta yako, dada anataka kuzaa na wewe, wakasema ah, jamani mtaniua jamani. Message kama hizo zipo kwa namna gani?
Kawaida sometimes tunajaribu kushare zile na mashabiki zetu. Si kwa ubaya, ni upendo tu, sio kwa ubaya. Yeah. Yeah.
Wengine unawajibu vipi lakini?
Wote hamna, wanatuma wengi, lakini haiko hivyo.
Pengine yule hukurizika naye.
Unajua mimi nina familia, natakiwa niangalie watoto wangu, wazazi wangu. Kuna baadhi ya vitu inabidi vinipite tu kwenye maisha yangu.
Haji Manara amekuwa ni mshabiki wako mkubwa sana, anatoa wazi wazi kabisa na amesema kwenye harusi yake angependa sana uende, na kuna comment moja ukasema hilo limeisha. Kwa bila shaka kwenye harusi ya Haji tutegemee Mbosso naye atakuwepo.
Of course.
Na ameshakwambia Haji anaoa kweli ama ni maneno tu?
Paka kaliweka kwenye public ujue ni kweli. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.